Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi cha leo. Ninapenda tuendelee kujifunza. Kama wewe ni mgeni katika sehemu hii, naomba uweze kusubscribe ili tuendelee kujifunza siku hadi siku. WikiElimu imekuwa ikitoa elimu kuhusu masuala mbalimbali ya afya, na tunashukuru kwa watu wanaotupatia mrejesho. Tunafurahi sana mkitupatia urejesho katika mitandao yetu ya kijamii, lakini pia katika sehemu hii ya YouTube. Naomba utupatie mrejesho kama kuna kitu unakipenda na kitu ambacho unaweza kuona kama kinaweza kukibadilisha au tukakiboresha, unaweza kutupatia mawazo yako na ikapendeza. Siku ya leo ningependa tuangalie tatizo la vidonda mdomoni. Nataka tuangalie dalili zake, sababu zake, lakini pia ni nini ambacho unaweza kufanya unapohisi una vidonda mdomoni. Kwa hiyo karibu nami mpaka mwisho. Sasa ukianza kupata kidonda mdomoni, unaanza kuwa na maumivu kama umeungua moto. Unaanza kuhisi kama unaungua moto, kisha unapata kishimo kidogo cha rangi ya hudhurungi au nyeupe ambayo baadaye hubadilika rangi na kuwa nyekundu. Sasa vidonda vya mdomoni huwa vinajirudia rudia, lakini haviambukizi. Vidonda vya mdomoni ni rahisi sana kuwapata watu ambao wana msongo mkubwa sana wa mawazo au waliochoka sana kwa shughuli wanazofanya. Baadhi ya wanawake wanapata vidonda vya mdomoni kabla ya hedhi. Kama una meno ya bandia au vifaa vya kutegemeza meno ambavyo havikai vizuri, maana havifiti vizuri, au kama unapiga mswaki vibaya na kwa nguvu, unaweza pia kupata vidonda mdomoni. Sasa kwa mara chache, vidonda mdomoni vinaweza kusababishwa na kansa. Kwa ni vizuri kumwona daktari kama unajihisi kuugua au una homa na una vidonda mdomoni. Muone pia daktari kama unapatwa na vidonda vingi kwa wakati mmoja. Muone pia daktari kama umekuwa na vidonda mdomoni kwa zaidi ya wiki mbili, au kama kinaongezeka ukubwa na kidonda fulani na kinaongezeka ukubwa siku hadi siku, ni vizuri ukamwona daktari akaona nini cha kusaidia. Sasa kidonda cha kawaida cha mdomoni huwa kinapona baada ya wiki moja au mbili baada ya matibabu. Lakini kwa wakati huu wote kidonda kinaweza kuleta karaha sana. Unaweza kujaribu njia zifuatazo ili kupunguza maumivu na kusababisha kidonda kipone haraka iwezekanavyo. Kula vyakula laini, vyakula vinavyotuliza kama vile yogurt na ice cream vinasaidia. Kunywa maji au vinywaji vingi kwa kutumia mirija ili uweze kupata maji ya kutosha. Epuka kula vyakula ambavyo vinachachawisha mdomo na kuumiza vidonda. Vyakula vyenye chumvi nyingi na pilipili pia naomba viepuke. Vyakula vigumu kama vile karanga viepuke, viazi au vyakula vingine vigumu, vyakula au vinywaji vya moto sana na vyenye inabidi uviepuke. Matunda kama vile machungwa na limao na vinywaji kama vile kahawa ni vizuri pia uviepuke kama una vidonda mdomoni. Safisha meno kwa kutumia mswaki laini. Safisha. Kipindi hichi mdomo unapouma, watu wengi huwa wanasahau kuwa kusafisha meno. Unaweza pia kutumia dawa za kusukutua, hizi tunaita antiseptic mouthwash. Unaweza kusukutua mdomo kwa kutumia dawa za kusukutua ili kupunguza uwezekano wa kupata maambukizi kwenye kidonda. Hii itasaidia kidonda kupona haraka. Kama mbadala, unaweza kutengeneza mchanganyiko maalum wa kusukutua. Unaweza kuchanganya maji na chumvi ili kutengeneza dawa ya kusukutua. Kwa hiyo unaweka nusu kijiko au kijiko cha wali cha chumvi kwenye maji yaliyojaa kwenye kikombe. Kikombe chenyewe huwa kama ni mils 250 hivi. Maji yenyewe yawe vuguvugu na unaweza kusukutua mara kadhaa. Sukutua kwa angalau sekunde 30 na kisha unayatema. Unaweza kutumia dawa za kupunguza maumivu ya mdomoni kwa kutumia madawa maalum yenye kutia ganzi mdomoni. Kama unaona kwamba kuna maumivu sana, local anesthetic benzocaine huwa inasaidia. Inasaidia kupunguza maumivu kwenye kidonda cha mdomoni. Mchanganyiko huu unapatikana madukani kama dawa ya jeli au maji, kwa hiyo unaweza ukaitumia. Usitumie mara kwa mara dawa hizi, zinaweza kuongeza harara na kuwa makini unapokuwa unazitumia. Usitumie dawa hizi zaidi ya siku 7 pia, isipokuwa kama umeelekezwa na daktari. Kwa hiyo ongea naye vizuri, mfamasia akuelekeza jinsi ya kuzitumia. Sasa ni vizuri kupanga kumwona daktari kama una maumivu makali ambayo hayaishi hata baada ya kufanya njia nilizokuelekeza hapo juu. Muone daktari pia kama una kidonda mdomoni na unapata shida sana kumeza. Muone daktari pia kama una kidonda ambacho hakijapona baada ya wiki 2 au kama unaona kinaongezeka ukubwa. Muone daktari pia kama unapatwa na vidonda mara kwa mara. Muone daktari ili aweze kukusaidia. Asante sana kwa kunisikiliza. Mpaka wakati mwingine, tunaendelea kujifunza hapa WikiElimu. Kama unapenda kujifunza zaidi, tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com. Utajifunza mambo mengi, mambo mengi sana. Kuna makala nyingi pale zimeandikwa kwa ustadi mzuri na zitakupatia mwelekeo kwa shida yako ulionayo. Lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii, weka like pale, weka follow pale ili tuendelee kuwa pamoja. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Hii ni WikiElimu.